Usiku wa Jumapili ya tarehe 21 mwezi wa 7, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, utenguzi na uhamisho wa viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, viongozi hao ni kama ifuatavyo. Mheshimiwa Jerry William Slaa ameteuliwa kuwa Waziri wa Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Kabla ya uteuzi huu, Mheshimiwa Slaa alikuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa Nape Moses Nnauye ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Deogratius John Ndejembi ameteuliwa kuwa Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi. Kabla uteuzi huu, Mheshimiwa Ndejembi alikuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu. Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete ameteuliwa kuwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana na Ajira na Wenye Ulemavu. Kabla uteuzi huu, Mheshimiwa Kikwete alikuwa Naibu Waziri, Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Balozi Mahmoud Thabiti Kombo ameteuliwa kuwa mbunge na waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Kabla ya uteuzi huu, Balozi Kombo alikuwa balozi wa Tanzania nchini Italia. Anachukua nafasi ya Mheshimiwa January Yusuf Makamba ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Mheshimiwa Cosato David Chumi ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Chumi anachukua nafasi ya Balozi Mbaruk Nassor Mbaruk ambaye atapangiwa kituo cha kazi. Mheshimiwa Deus Clement Sangu ameteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Mheshimiwa Dennis Lazaro Londo ameteuliwa kuwa naibu waziri wa mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki anayeshughulikia masuala ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Londo anachukua nafasi ya Mheshimiwa Stephen Lujwahuka Byabato ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Eliakim Chacha Maswi ameteuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Kabla ya uteuzi huu, Bwana Maswi alikuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Udhibiti wa Ununuzi wa Umma PPRA. Bi Mary Caspar Makondo ameteuliwa kuwa katibu tawala mkoa wa Ruvuma. Kabla ya uteuzi huu, Bi Makondo alikuwa katibu mkuu wa Wizara ya Katiba na Sheria. Bi Makondo anachukua nafasi ya Bi Rehema Sefu Madenge ambaye amestaafu. Uteuzi mwingine ni pamoja na Louis Peter Bura ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Chato, anachukua nafasi ya Saidi Juma Nkumba ambaye amepangiwa majukumu mengine. Bi Kemirembe Rose Lwota amehamishwa kutoka wilaya ya Manyoni kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Serengeti. Bi Vincent Biegela Mashinji amehamishiwa kutoka wilaya ya Serengeti kwenda kuwa mkuu wa wilaya Manyoni. Dr. Maulidi Suleiman Madeni ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Serengeti. Uteuzi mwingine ni pamoja na Dennis Kwame Simba ambaye ameteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya udhibiti wa ununuzi wa umma PPRA. Kabla ya uteuzi, Bwana Simba alikuwa afisa mtendaji mkuu wa shirika la uvuvi Tanzania Tafico. Kuwa National Safari Ambassador na upate miongoni mwa zawadi zifuatazo: bima ya afya na pikipiki mpya yenye mfumo wa biashara kwa ngazi ya kila chuo, kitita cha fedha taslimu shilingi milioni 20, kifurushi cha bima ya afya na gari yenye mfumo wa biashara. Sharti na kigezo kikuu ni kushiriki National Safari Septemba 14, 2024 kabla ya mchujo wa National Safari Ambassador. Uamuzi na ushiriki ndio mpenyo wako. Muda sahihi ni sasa. Chukua tiketi yako na chagua wapi unaenda hifadhini Serengeti, Mikumi au Zanzibar. Wasiliana nasi sasa kwa namba 0693 722566. Email frakisports@gmail.com. Utalii unaanza na mimi na wewe. Twende tukatalii. Inawezeshwa na Kombe la Utalii, Simulizi na Sauti na Kizimkazi Utalii Awards.